Vijana wanaochukua kozi ya kiongozi mwandamizi wa vijana wakubwa wa kanisa la Adventista wa Sabato lililoko mtaa wa Mbezi katika conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Leo hapa tupo tunaenda kuongelea mada inayohusu ndoa. Nini maana ya ndoa? Ndoa tunaweza kuiongelea katika muktadha wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasemaje, lakini pia tutaenda kuongelea katika Biblia inatuambia nini kuhusiana na ndoa. Kwa kuanza tu, katika sheria namba 15 ya mwaka 1971 inaongelea kuhusiana na ndoa ikiwa ni muungano wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume ambao wameungana kuishi kwa pamoja kama mume na mke.
Zifuatazo ni aina za ndoa kama inavyojulikana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kuna ndoa za kidini, kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za kimila ambazo ndani yake kuna ndoa za mitala ambazo tunafahamu kwamba ni mtu mmoja anakuwa na wenzi zaidi ya mwenzi mmoja.
Hapa tunaweza kuongelea kuna vitu vitatu ambayo anaongelea katika sheria hii. Labda mambo hayo tupate summary tu kidogo, ambayo ni nini basi?
Katika mambo matatu hayo, kwanza tunaona ni muunganiko wa hiari. Pili tunaona ni kati ya mume na mwanamke. Tatu tunaona ni uhusiano wa kudumu kwa maisha yao.
Sana. Basi baada ya kuona hivyo sasa, kuna mambo manne ambayo tunaenda kufanya ufafanuzi kuhusiana na ndoa. Mambo hayo ndio yamejumuisha katika ndoa tunayoenda kuongelea haya. Mambo hayo ni kuhusu mahaba, ngono, uasherati pamoja na uzinzi. Labda nikianza tu, mahaba ni nini? Mahaba ni kitendo ambacho kati ya mwanamke na mume, yaani mwenzi wa ni jinsi gani ambapo unaweza kufanya ili uonekane una mahaba. Kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya. Kwa mfano, mume wako ambao uko naye katika ndoa anapokuja akikuletea ua, hiyo ni mojawapo ya kuonyesha kama unaonyesha mahaba.
Ngono ni kile kitendo ambacho mwanamke na mwanaume, tendo la ndoa lile wanalolifanya ndio tunaita ngono. Lakini kuna watu wengine wanaweza wakasema ngono ni kibaya. Ni kitu kizuri, ni kile kitendo, ila kinafanywa wakati gani? Asante.
Asante, jambo zuri. Kumbe ngono ni kwamba kwanza lazima awe na mwanamke na mwanaume walioko katika ndoa.
Mwanamke, yes, awe mwanamume na mwanamke,
Hilo tendo ndio linaleta ngono. Na kweli saa nyingine watu wanaweza kudhania ngono ni jambo baya, kumbe ni takatifu endapo mume na mke wanalifanya wamekuwa.
inaitwa ngono. Baya wamekubaliana pamoja na Mungu amebariki.
Amina.
Ndugu watazamaji, unapozungumzia habari ya uzinzi, hapa unazungumza ni mtu mme na mtu mke wanakutana kufanya tendo la nini? Tendo la ngono. Lakini watu hawa sasa ambao kimsingi wao kwenye ndoa, lakini wanakuwa wameacha ndoa zao. Mwanamke ameacha mume wake akatafuta tena mtu mwingine. Ya sasa hivi ya vijana kwamba kila mmoja unakuta amefanya nini? Amechepuka. Kwa hiyo wanapokutana hawa sasa na watu wenye ndoa wanapokutana mtu mwingine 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 wa jinsia tofauti, mtu mme na mtu mke wakafanya tendo la ngono, sasa tunasema kwamba hawa watu wamefanya nini? Wamefanya uzini. Amri ya saba, usizini. Kwa hiyo mtu ukisema usizini anaanza kusema labda uasherati haujafanya nini? Haujatajwa. Mara nyingi uasherati vijana ndio wanacheza nao, kwa sababu uasherati tunazungumza kwamba mtu mume na mtu mke wanakutana kufanya tendo la nini? La ngono. Lakini hawa watu sasa kwa kawaida hawana ndoa, wamefanya uasherati na wamevunja amri ya saba.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji, niwaalike tushiriki wote pamoja kusoma fungu ndani ya Biblia ya Mwanzo 1 mstari wa 28 ambalo linasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hapa, ndugu watazamaji na wasikilizaji, tunaona sasa mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na kusudi kubwa la ndoa tunaona kwamba ni kuleta amani na furaha ndani ya ndoa.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbe hata Mungu mwenyewe ambaye ndiye Muasisi mkuu wa ndoa, baada ya kumuumba Adam akaona sio vema akae peke yake, na ndio maana akamfanyia msaidizi. Tumefikia mwisho wa mada.